Ushikiliwe na wenye nchi, ndio taifa hili litakuwa salama. Tukifanya makosa ya kuhakikisha uchumi wote unashikiliwa na foreigners, hautamsaidia Mtanzania wa kawaida. Tunajenga industrial park pale Simiyu ya kwanza ya pamba. Tutazuia importation ya vifaa tiba vinavyotokana na pamba, na serikali itaweka fedha kwenye hili eneo. Tutazuia importation ya kamba za kufungia tumbaku. Tunatumia zaidi ya dola milioni 19 kuingiza hivi vifaa. Tukishaanza kuongeza thamani, Mwalimu Nyerere alifanya, alijenga jineri Igunga, akajenga kiwanda cha nyuzi Tabora. Tumerudi wenyewe nyuma kwa sababu tuliamua as a policy kufanya wrong privatization. That's the truth. Huo ndio ukweli. Dunia imetufundisha, tunarudi kwenye misingi. Kwa nini tunasema magodown ya Shireku yaliyoko pale bandarini na magodown ya bodi ya pamba yafanyiwe uthamini, ipatikane pesa. Hiyo pesa ndio tutaenda kufanya uwekezaji, na pale tunaenda kujenga kiwanda cha mbolea cha kuchanganya mbolea. Kikichanganya mbolea, Nyerere alijenga kiwanda cha kuchanganya mbolea Tanga, akaweka bomba kutoka bandarini kuingia kiwandani, tulikiuza. Leo tunaenda kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa kutumia maghala yaliyokuwa yanamilikiwa na bodi ya pamba na maghala yaliyokuwa yanamilikiwa na Shireku. Na niwahakikishie wanaushirika wa Shireku, Shireku inapata bilioni 1 kwa mwezi au milioni 900.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni naongeza muda kidogo.
Shireku inapata karibu bilioni 1. Hizi fedha wanazitumia kwa matumizi ya kawaida tu, hawawekezi popote, zinaishia vikao, mikutano, posho. Tunafanya nini? Kweli mnataka niiache Shireku namna hiyo? It will be very wrong for this country. Kwa nataka niseme tu kwamba wakulima wa pamba tutahakikisha tunawasaidia waongeze tija na vipato vyao viweze kuongezeka. Huo ndio mwelekeo wa serikali.